Hatukubali kuwa mizigo ndiyo kauli ambayo wameanza nao wanawake wa kikundi cha Mpenyoni kilichopo kata ya Chuno, manispaa Mtwara Mikindani. Wanawake hao wanajishughulisha na utengenezaji wa batiki. Wanaeleza kuchoka kuwa wategemezi kwa waume zao, hivyo wamejipanga kushirikiana nao bega kwa bega katika kuzalisha mali. Wakizungumza na Safari Media, wanawake hao wamesema wamechoka kuwa wategemezi kwa waume zao, hali ambayo inawapelekea wao kuwa wajasiriamali, na wameanza na utengenezaji wa batiki, ufugaji na baadaye wataenda katika shughuli nyingine kama ulimaji wa uyoga.
Jina natambulika kama Zabibu Ulaya, ni mjumbe wanawake wa wilaya hii ya Mtwara mjini. Tumehamasika na hili jambo la ujasiriamali. Hii yote ni safari ya maisha, na hasa tukiiga ule mfano wa mama yetu mpendwa Mama Samia Suluhu kwa jinsi anavyotuelekeza wanawake tufanye kazi, tuamke, tufanye kazi, tusibweteke. Ili kufanya kazi na kufanikisha ujasiriamali. Na hii mikopo ambayo inatolewa sasa hivi kwenye nchi yetu, nchi mzima, huwezi kukopa pesa bila kuwa mjasiriamali. Lazima ukope pesa uwe mjasiriamali, ndipo utaweza kuzirejesha zile pesa na wengine wakaweza kukopa pia, sababu ile pesa iko sehemu ya mzunguko. Haiko tu kwamba wewe ukope ukanunue tasi ule na familia yako, au ukope ukakirimie wageni.
Kwa kusema ukweli hapa, mimi kwa jina naitwa Blanka Mpunga, ni mwenyekiti wa kikundi cha Mpenyoni Group. Sisi tunakuwa na biashara mbalimbali kama vile tunauziana sabuni, tunatengeneza wenyewe sabuni na kuuziana, na sasa hivi tumeshaanzisha mradi wa batiki. Lakini changamoto tunayoipata sisi kwenye kikundi chetu, hatuna vitendea kazi na vile vile hatuna pesa za kusema tunaweza tukajikimu kwenye shughuli zetu tukawa tuna nani. Maana hata hii hapa tu tumechangiana wenyewe wana kikundi tukaweza kuipata hii pesa kwa ajili ya kununulia hivi vitambaa vya batiki ambavyo tunaendelea na sasa na utengenezaji wa batiki. Kwa hiyo changamoto tunazozipata ni kwamba hatuna vitendea kazi na hatuna pesa za kuweza kujikimu kwa swala hilo.
Naitwa Mariamu Saidi Ngole, ni mjasiriamali, pia ni mkufunzi utengenezaji wa uyoga, ambapo hapana ndani ya chumba uyoga wa kisasa ambapo hauna madhara yoyote ile kwa binadamu. Pia nimekuja Mtwara kwa kuniita Mheshimiwa Mama Wambura kuja kujifunza utengenezaji wa batiki za kisasa, ambapo leo nimejifunza na tupo watatu tuliotoka Mtwara Masasi. Tumejifunza kutengeneza batiki za kisasa, tumefurahi sana. Tumeona kikundi kimoja kinaitwa Mpenyoni, kikundi cha Mpenyoni, ambapo tunashukuru tumepata umoja. Pia wao wamesema watakuja Masasi pia kujifunza jinsi ya utengenezaji wa uyoga. Na sisi tumefurahi kujifunza batiki za kisasa, pamoja kwamba tunazijua, tunaziweza, tunapenda tuwe watu wa kisasa zaidi.
Kwa majina naitwa Amina Zuberi Faki, tunatokea wilaya ya Masasi, kata ya Chiwale. Kwa hiyo nimekuja kuiwakilisha kata ya Chiwale kwenye mambo ya ujasiriamali, ufungaji wa batiki, ni walimaji wa uyoga pia katika kata yetu ya Chiwale. Uyoga nao ni dawa, tunauvuna kiukweli, kata ya Chiwale unapatikana. Kwa hiyo tumeingia kwenye ujasiriamali, tumekwepa kuwa mizigo kwa ume zetu. Kwa hiyo 50 kwa 50 tumeipata. Kwa hiyo tusiwe mizigo tena kwa ume zetu, ndio tumeingia kwenye ujasiriamali. Mwanamke anaweza, akiwezeshwa hasa anaweza, na sisi tunaweza pia.
Mama Mariam huyu ni mkufunzi wao wanawake hao, anaeleza namna wanawake wa sasa wanatakiwa kujikwamua kiuchumi.
Kwa majina naitwa Mariamu Abdalla Mkadimba, ni mwalimu wa mafunzo ya ujasiriamali kuanzia batiki, kupanda uyoga, sabuni ya maji, sabuni ya vipande, losheni, shampoo na sabuni ya kunawia mikono. Huwa ninazunguka kutoa mafunzo kwa vikundi mbalimbali Vya kina mama. Lengo ni kuwawezesha kina mama kwamba wasiwe mizigo kwa wanaume au kwenye familia, waweze kujikwamua, waweze kulea familia zao, waweze kuwasomesha watoto. Lengo la kutoa mafunzo hii ni kwamba akina mama tujitoe, tusiwe tunakaa tu kwenye vikundi labda tunaongea mambo yasiyokuwa na mama na maana, ila tukae tujishughulishe katika shughuli mbalimbali, tujikite zaidi kwenye ujasiriamali, kwa maana itatusaidia kujikwamua kimaisha. Na asi tu akina mama wenzangu kwamba tunapopokea mafunzo haya tuwe makini, kwa maana Mheshimiwa Wambura anajitoa kwa hali na mali kuwawezesha akina mama, kunitumia mimi kama mwalimu kuwafundisha ili akina mama watoke kwenye changamoto zile za utegemezi, ila waweze kujikwamua kimaisha. Ila akina mama kwamba tuyapokee na tuyafanyie kazi, tusiwe kila siku tunapokea mafunzo na kisha tunayaachia pale, ila tuwe na mwendelezo kwamba tunapewa mbegu tuipande, tuimwagie, baadaye tupate chakula.
Hayo yote 9 10, mbunge wa viti maalum Anastasia Wambura ambaye alikuwa ni mgeni rasmi na ambaye amefadhili mafunzo hayo ameeleza dhamira yake ya kusaidia kina mama hao ambao wamejitoa kwa hali na mali.
Naitwa Anastasia Wambura, ni mbunge wa viti maalum mkoa wa Mtwara kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Niko hapa kwa ajili ya kutoa elimu ya ujasiriamali, stadi za kazi kwa ujumla. Na kilichotokea ni kwamba wakina mama wetu kama unavyofahamu, kuna uwezeshaji wa halmashauri kupitia mikopo ile ya 10% ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Sasa mara nyingi mikopo hii inapokuwa ikitolewa, wengi wanakuwa hawajajiandaa vizuri, wanakuwa hawaelewi kwamba wataitumia ile pesa kwa kufanyia nini. Wakati mwingine wanakuwa na shughuli zao ni kubwa, lakini sasa mitaji inakuwa ni midogo. Sasa wakishapata ile mikopo, wakati mwingine wanakuwa hawajajiandaa vizuri namna ya kuitumia. Sasa hawa kikundi hiki kilikuwa kimeisha changa fedha zao shilingi kama 500,000 kasoro hivi, wakawa wanahitaji waweze kufundishwa namna ya kutengeneza batiki, batiki ambazo ni bora, ili wanapouza waweze kuuza kitu ambacho kiko kwenye quality nzuri. Sasa niko hapa kwa ajili ya kutoa mafunzo hayo ili waweze kutoa batiki ambazo zina viwango vizuri, ambazo zitapata wateja wengi na kwa bei nzuri. Na kufanya hivi kutawawezesha basi hata watakapokuja kuhitaji mkopo, kama watapanua biashara yao, ina maana kwamba watahitaji mkopo, na watakapopata ule mkopo basi wanaweza wakautumia kwa kutengeneza batiki, lakini hata pia na vitu vingine. Na kutokana na kwamba watakuwa wameshajifunza aina mbalimbali za batiki, kwa sababu iko mitindo mingi sana, ambapo hiyo mitindo inapokuwa ni mitindo mizuri, mitindo mipya ya kisasa, basi itakuwa na mvuto na itapata wateja wengi na watanunua kwa bei nzuri, na kwa maana hiyo basi wataweza kurejesha ile mikopo bila matatizo yoyote. Kwa hiyo kuwepo kwangu hapa ni kwa ajili ya mafunzo hasa, kuwaelekeza, kuwaelimisha, sababu mimi mwenyewe ni mtaalamu wa kutengeneza batiki, lakini pia nipo na walimu ambao nao wananisaidia katika kuwaelimisha wakina mama hawa. Kwa hiyo mwisho wa siku utakuja kujikuta kwamba elimu hii haitaishia hapa, watawafundisha pia na wenzao, kwa sababu design za batiki huwa haziishi, hazichoki, kila mara zinatokea design tofauti tofauti, design nyingi na ni za kuvutia sana. Wateja ni wao wenyewe, lakini pia watawauzia wale ambao hawaishi hapa na ambao hawana utaalamu wa kutengeneza batiki. Kwa hiyo wasiwasi wa soko hakuna kabisa. Tuna imani kabisa kikundi hiki kitakuwa na wataweza kuzalisha, kujipatia kipato, lakini pia hata wakipata mikopo basi wataweza wakarejesha bila wasiwasi wowote. Hawa kimsingi wameanza wao wenyewe na ndivyo halmashauri inavyotaka. Inataka kwamba kikundi kile kiwe ni kikundi ambacho kinajua shughuli ambayo kinaifanya, kiwe tayari kimeshaanzisha shughuli fulani. Kwa hiyo ule mkopo unakuja kuongezea nguvu.
Kwa sababu wanapokuwa na shughuli yao tayari, ina maana kwamba wana ule uzoefu wa ile biashara na tayari watakuwa na masoko. Kwa hiyo ule mkopo wa halmashauri unakuja tu kwenye kuongeza nguvu kwenye kile ambacho wanacho. Kwa mimi nashukuru kwamba hiki kikundi kimesajiliwa na vile vile tayari kimeisha changa fedha zake na kimenunua vifaa. Kwa hiyo watakapokuwa wamepata wateja wengi na wanahitaji sasa mtaji uwe mkubwa ili kusudi waweze kukidhi, kwa sababu utakuta kuna wengine kwa mfano maharusi wanakuwa wanahitaji wavae sare za batiki. Sasa watahitaji batiki nyingi, sare hizi za harusi unakuta watu wanahitaji sasa nyingi, na wao wenyewe kama na mtaji wao ni mdogo, hapo ndipo watakapohitaji mkopo kutoka halmashauri. Na mimi sina mashaka kama wanaweza wakakosa ule mkopo wa halmashauri. Mikopo ya halmashauri, vikundi vikishatimiza yale mahitaji, vile vigezo, huwa halmashauri inatoa. Lakini uzuri kuna system nzuri tu hapa, kunakuwa na afisa maendeleo ya jamii, kuna kuwepo na diwani wa kata. Yule diwani wa kata ndio mwenyekiti wa ile kamati ya mikopo. Kwa hiyo anakifahamu hiki kikundi vizuri, hawezi akashindwa kukitetea ili kiweze kikapata nyongeza ya mkopo pindi watakapokuwa wanahitaji.